So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi.
President William Ruto siku ya leo ameweza kutoa order ambapo kuanzia sasa yoyote yule mwenye ataenda kwa police station na achome, aende azue vurugu pale na achome, atapigwa risasi.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana?
Yoyote yule mwenye ataenda kwa biashara ya mwenzake na afike pale aanze kuzua vurugu kwa hiyo biashara, aanze aibe, atapigwa risasi kwa mguu. Hiyo ni Rais William Ruto ameweza kutoa hiyo order kwa polisi.
Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki.
Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video za hii channel na hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, like, comment, share na itakuwa ni vizuri zaidi. Kikubwa, please watch hii video hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajiwi yakose. Pia vile vile kumbuka kusubscribe. Asante sana kwa hiyo like. So jinsi mnavyomsikiza Rais William Ruto akitoa hiyo order na akisema ni wakati mwafaka wa kulinda biashara ya wananchi. But jambo lingine Rais William Ruto anafaa aelewe, yeye anapo base sana kwa mali, but akumbuke pia kuna wazazi, kuna familia imeweza kupoteza upendo wao, na Rais William Ruto hajaongelea chochote kuhusiana na hayo maisha ambayo yalipotea, kama mtoto mdogo aliweza kupigwa risasi akiwa kwa nyumba yao, mtoto wa miaka 12 alipigwa, Bridget ndio nani huyo, alipigwa risasi akiwa kwa nyumba yao. Rais William Ruto hajaangazia wale wenye walipigwa tu risasi wakiandamana, hawakukuwa na silaha yote, hawakukuwa na chochote, unaona, hawakuwa na chochote wakiandamana, hawakuwa na silaha yote, wakapigwa risasi. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, na yeye huko anakuja anaangazia tu mali peke yake, then jambo la kushangaza. Pia vile vile ukijaribu kuangalia, imedaiwa kuwa wenye wamekuwa karibu mali ya wanabiashara, wenye wamechoma zile government installations, wenye wamekuwa wakizua hiyo mavurugu zote, wamekuwa ni magoons, wale wahuni ambao wamenunuliwa na either wanasiasa ama government, wameweza kununua na kuweza kwenda kwa hiyo maandamano na kufanya hiyo vurugu zote na wizi, ili ionekane kuwa maandamano ya Gen Z yamekuwa ni maandamano ya vurugu. Ndiposa yoyote yule asiweze kusupport Gen Z kwa maandamano kwa sababu ni ya vurugu, ni ya wizi na kadhalika. Ndiposa pia government itakuwa na ruhusa ya kuweza kuharamisha haya maandamano. So ukijaribu kuangalia kwa upande mwingine, kuna wezi tu wameingilia kwa hiyo maandamano, na pia vile vile kuna goons ama kuna wahuni wenye wamewekwa pale kuharibu haya maandamano ili kuweka Gen Z wakuwe ni maandamano yao ni ya vurugu. But ukijaribu kuangalia, tumekuwa tukiona polisi wamekuwa wakitembea sako kwa bako, pati goons wanatekeleza hiyo uovu. Tumeona polisi wakitembea na hao goons. So ukijaribu kuangalia, Sijaona popote pale isipokuwa video ya siku ya juzi ndio niliona pia tu peke yake. But video zote zenye tumekuwa tukiona zikicirculate kwa social media, tumeona waziwazi kuwa polisi hawajai shoot wezi wakiiba kwa hizo maduka, wakivunja biashara ya wengine, wakiweka moto kwa police station. Hatujaona polisi wakiwa shoot kutoka kwa hizo biashara ama kwa police station ama kwa government installations. Hatujaona kabisa. But video zenye tumeona za watu wenye wamefariki, wenye wamepigwa risasi, imekuwa ni yule mwenye ana silaha yote ako kwa maandamano. So ukijaribu kuangalia target ya polisi imekuwa ni wale waandamanaji. But wale wezi tumekuwa tukiona polisi wakiwasindikisha, hatujaona wakipigwa risasi pale. So Rais William Ruto akikuja akituambia hapa sasa ni wakati mwafaka wao kupigwa risasi. Na before tumekuwa tukiona wao wahalifu wenye wamekuwa wakifanya hayo uhalifu pale kwa kuchoma hizo na kuiba, ndio ingefaa kuwa wanapigwa risasi kabisa, kwa sababu yeyote angelalamika kama wao, kwa sababu ni wahalifu. But risasi zenye tumekuwa tukiona na maafa yenye tumekuwa tukiona ni wale wenye hawastahili. Pia jambo lingine kujaribu kuangalia sasa, hii maybe itatoa mwangaza kwa hawa wanasiasa wetu waache kufund wale goons na kuweza kuingilia maandamano ya amani. So wacha tuone vile haya mambo yataenda. But wewe kwa maoni yako unaonaje? Kwa maoni yako una support Rais William Ruto? Wale wenye wanachoma haya mali na kuiba waweze kupigwa risasi kwa mguu, wewe unaunga mkono? Tupia maoni yako ama leta maoni yako kwa comment section, na itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hawa magoons, hawa wenye wamekuwa wakifanya haya uhalifu yote, serikali wanawajua. Serikali wanawajua, idara ya polisi inawajua vizuri. So ni vizuri waweze kudeal na wao ili mambo yaweze kukua mazuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.